Sasa nimejikuta napata maswali mengi ambayo wanasheria wangu nao wameyapata, na nimefurahi kwa sababu mko na wataalamu wa riski hapa kutoka KCB. BRELA wameenda kuangalia kampuni iliyokopa kwenu. Taarifa zilizopo ni kwamba mama huyu alishainguliwa kabla hata mkopo haujatoka, kwamba si miongoni mwa madirekta wa kampuni kabla hata mkopo. Na kwa maana hiyo, kama ni mkopo lilipaswa lilipe kampuni, na kampuni tungeenda kukamata mali za directors. Hati zake zilizotumika bado zinanyima uelewa wetu wengine ambao sio wataalamu sana wa sheria kuziendelea kuzihodhi na hatimaye kufanya mnada, wakati yeye mwenyewe muhusika anasema hata hajui fedha ilivyotumika. Sasa nikiwakumbusha, mimi ni mwenyekiti pia wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama katika ngazi yangu ya mkoa. Manake si muda mrefu tutakutana na watu wa mahakama kulijadili pia hili swala kama limetokea ndani ya mkoa wetu na mwenendo wa kesi ulikuwaje. La pili, mwenyekiti wa mtaa hapa anatuthibitishia kwamba taarifa alizokuwa nazo ni tofauti na taarifa ambazo zimewapa nyinyi uhalali wa kuendelea kufanya hiyo kazi. Nimecheki na ofisi yangu ya mkuu wa wilaya pia anasema hajui juu ya jambo la inaitwa nini Nkaya, bali amcheki hiyo katibu tarafa ambaye alisimama kwa niaba yake. Those are the procedure tu kuona nani alifanya kitu gani na nani alifanya nini. Sasa ukienda mbele zaidi, kuna mambo yanayoonekana kabisa kwamba mahakama ishatoa zuio la mnada usifanyike. Maanake kama mmepiga mnada kabla ya hiyo tarehe 1 mwezi wa 3, maanake mnada ule bado ni batili. Na kwa maelezo hayo tunapata shida kujua kwa nini kulikuwa na spidi ya haraka ya mnasema mna amri ya mahakama, lakini wakati huo huo mahakama hiyo ndio imemwambia subirini. Nafikiri ilikuwa ni vyema kusubiri basi ili hatua zikakamilike hizo zingine, alafu mkaendelea na procedure zenu. KCB kuna jambo la kufanya. Mna kazi ya kufanya ili muweze kutopoteza pia pesa yenu, kwa sababu huwezi kuwa mnakopesha watu alafu mwisho siku mnaingia kwenye mivutano. Huu mnada kama nilivyosema mara ya kwanza ni kwamba huu mnada mimi siutambui, labda mtakuwa mmefanyia mkoa tofauti na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwenye mkoa wangu hauexist huu mnada. Na nisione mtu anazengea zengea pale eti kwa maelezo kwamba tumetoa siku kadhaa sijui mama huyu aondoke, hiyo ni marufuku. Sasa tunaanza upya. Nimemwita RPC wa Ilala hapa na watu wa investigation, kwa kuna watu mtaondoka nao. Wa kwanza ni ndugu yangu wewe wa kampuni. Kwa hiyo kuanzia sasa yuko chini ya ulinzi na utaondoka na askari wangu na watafanya kazi ya uchunguzi wa kutosha kujua uhalali wako na kutengua amri ya mahakama. Najua kuna baadhi ya watu wamekushauri wakiwemo na wengine wa KCB, lakini pia bosi wa KCB yuko hapa. Nataka nipate maelezo ya utaratibu wenu wa utoaji wa mikopo na hatua mnazozichukua kuwakopesha wale, kwa sababu msije mkawa ni benki mnaoshirikiana na matapeli kuwadhulumu watu. Na kama mtu alishatolewa kwenye kampuni na bado mnaendelea kukopesha, alafu hata fedha haijui inatumikaje, na mwisho wa siku anajikuta yeye anakuja kulipa, maana yake ni tatizo jingine ambalo matapeli wanaendelea kuwepo, lakini kuna mikono mingine inawasaidia. Maelekezo ya katibu tarafa aliyeandika barua nishampa mkuu wa wilaya wake ambaye naye anashughulika naye kutokana na nafasi aliyokuwa nayo.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania.
Sports Extra.
Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.